Wapate mashabiki wengi katika mchezo unaofuata dhidi ya Horoya. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo changamoto ambayo iko mbele yao, lakini kama wanaanza kushinda kwa timu hawahitaji hamasa, hawahitaji ahadi, hawahitaji chochote kile, nafikiri hilo litawasaidia zaidi.
Young Africans wanapata alama moja away. Unazungumzaje, ulikuwa ni mchezo namna gani? Dakika 91 goli linasawazisha na matumaini ya kuondoka kwa alama tatu yakabaki kuwa ni ndoto kwa Young Africans.
Imekuwa ni ndoto kwa Watanzania na imekuwa ikitokea mara chache sana. Siku zote huwa tunaamini Simba, Yanga na timu yote kutoka katika taifa letu ikienda kucheza ugenini haiwezi kutandaza soka safi, lakini kwa asilimia kubwa Yanga walicheza vizuri. Yanga walifanya karibu kila kitu sahihi. Yanga walikuwa kama wako nyumbani. Yanga walikuwa wanaonyesha ukubwa mbele ya AS Bamako. Unafanya vitu vya muhimu kuanzia kwa linda mlango, safu ya ulinzi Mwamnyeto na Dickson Job kwa utulivu mkubwa, licha ya kuwa na tafash kidogo upande wa Juma Shabani upande huu wa kulia, lakini mara kadhaa alionekana kuidhibiti hiyo hali kwa msaada wenzake. Kiungo ndo usiseme, Yannick Bangala do fantastic, acheza mchezo mzuri sana. Yuko Mudathir Mayele pembeni huku na huku, Moloko wamekuwa moto kweli kweli kwenye michuano hii ya Afrika. Kilichokosekana ni concentration. Siku zote dakika za mwisho, dakika za mwanzo, ama pale unaporuhusu goli na unapofunga goli ndio wakati hatari zaidi kuruhusu goli. Ndicho ambacho kilipotea kwa Yanga. Kuwepo katika mchezo wa 100% tu umalize vizuri, dakika za mwisho kabisa mtu anakwenda hewani mwenyewe anafunga goli. Inatokea kwa wanayanga, wanaweza wakahesabu kama wamepoteza kwa sababu ni mchezo ambao walikuwa wanauona wanakwenda kushinda. Ungeuliza Yanga ama ungeuliza Bamako Yanga watakwenda kucheza vile, nafikiri wasingefahamu itawezekana. Lakini mchezo momentum, jinsi unavyokwenda, licha ya Ucho anatoka anaingia Aziz Ki, mambo yanabaki vile vile, Yanga wanapata goli. It was a perfect day kwa Yanga kushinda. Lakini imetokea alama moja ndio lilikuwa lengo la kwanza. Kumbuka wameipata hiyo alama moja na sasa hivi wana pointi 4 baada ya michezo mitatu. Nafikiri bado wana nafasi kubwa, quality kubwa katika kikosi chao. Wamefanya vizuri nyumbani, wana mechi nyingine mbili za kucheza kwa Mkapa pale. Hawana shaka, hawapaswi kuwa na mashaka yoyote.
Wamebakisha michezo miwili, lakini kundi lao bado kuna kama sitomfahamu michezo mitatu kama sitofahamu kwenye kundi lao, kwa sababu Mazembe licha ya kupoteza lakini bado hajakata tamaa, naye pia ana michezo mitatu ikiwemo na mchezo wa Yanga ndani yake. Binafsi kundi lao nalizungumziaje?
Bado ni kundi ambalo liko wazi. Tazama alama hazitofautiana. Sasa ni 7, 4, 3, 2. Liko karibu karibu sana, lakini ukianza kuanalyze timu moja baada ya nyingine, nafikiri mimi binafsi naanza kuzipa timu mbili nafasi kubwa sana, ikiwemo Yanga, Monastir pamoja na Yanga. Ndizo timu ambazo nazipa nafasi kubwa sana. Sababu ya kwanza ni kushindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Leo tunazungumza TP Mazembe wanakwenda kupigwa kibarazani kwao pale magoli 2-0. Hii inajenga nini kwa Yanga? Kwamba kuna uwezekano wa Yanga pia kwenda pale na kuchota alama sio moja tena, alama zote tatu. Kwa hivyo licha ya kuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda nyumbani kwenye mechi mbili, bado wanaamini Yanga wakienda kwenda kweli tough kweli, wakawapa game TP Mazembe, wanakwenda kuchukua alama nyingine. Kwa hivyo wao wanaweza kuwa nafasi kubwa sana. Monastir ameshajiwekea mazingira mazuri, hatahitaji nguvu kubwa kumaliza hii michuano. Nafikiri atahitaji kutumia quality aliyokuwa nayo. Naiona nafasi ya Yanga kwenye robo finali, naiona nafasi ya Monastir. Si wapi nafasi kubwa sana TP Mazembe wala Bamako.
Mazembe ambaye mwanzo wakati kundi linatolewa yeye na Monastir ndio walikuwa wakipewa nafasi kubwa ya kusonga mbele, lakini imekuwa vice versa. Unadhani ni kwa nini?
Ni kwa sababu hatufuatilii na huwa tunakwenda na majina na kukariri. Mazembe ni kubwa sana, mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa, mabingwa mara 2 wa kombe la shirikisho. Yaani haya mataji makubwa ya Afrika wao wametoa mara 7. So mchezo wanakimbizana huko na Al Ahly ambao wao ndio usiseme kabisa. Kwa sasa hivi wana hali gani nje ya uwanja na ndani ya uwanja? Shughuli za kisiasa zimemfanya mmiliki wa TP Mazembe kuwa mbali kabisa na klabu yake. Hali ya kiuchumi ya vilabu vya Kongo, naona AS Vita ambao huwezi kuwafanisha na TP Mazembe, Imekuwa mbaya, sijui umeelewa. Performance kwa maana ya quality ya wachezaji ambao wako nao leo. TP Mazembe ina mchezaji ambaye ni reject kutoka Yanga, Mukoko Tonombe yuko pale, unamuona kabisa Mukoko ni kama amechoka, yani shughuli kama inakwenda kuisha hivi. Kwa tofauti ipo kwa sasa, watu wapime Yanga ya sasa hivi na Mazembe ya sasa hivi zinaweza zikawa zimetofautiana, Yanga ikiwa juu yake. Twende na uhalisia wa present, tusiende na uhalisia wa hadithi na historia na yale yaliyowahi kutokea. Nafikiri ukienda hivyo utakuwa sahihi kabisa na kuona sio kwamba TP Mazembe wamekosea, lakini ule ndio uwezo wao waliokuwa nao kwa sasa.
La mwisho malizia, vilabu vyote vinarejea hapa, nini wakizingatia kuhakikisha pointi 6 zinabaki hapa na wanaendelea kuchukua hela za Mama Samia?
Nafikiri nilizungumza mara mwisho hapa nikakwambia usitegemee sana nguvu ya mashabiki, usitegemee sana kuwa nyumbani. Yaani mpira wa sasa hivi unaweza ukashinda popote. Yanga sio wameshinda, I mean Simba wameshinda ugenini. Yanga Almanusura washinda ugenini. Kwa hivyo inawezekana kushinda popote. Kwanza inaanza timu kabla ya vitu vyote hivi. Inaanza timu yenyewe iko madhubuti kiasi gani, imejipanga kiasi gani kwenda kukabiliana na wapinzani wake, iwe ni nyumbani hata neutral ground, unakwenda kushindana vipi na yule ambaye umepangiwa naye. Unafikiri ianze kwa timu, watu waanze kuamini kwa kile ambacho kinatokea uwanjani. Yanga ikiamini uwezo wake wa sasa ni mkubwa na ikautumia bila kubweteka kwamba tuna uwezo dhidi ya Bamako, akija hapa tutawatungua. Maelekezo ya makocha haya, wana bahati kubwa ya kuwa na Nasreddine Nabi ambaye anausoma mchezo, kocha ambaye anafanya mabadiliko chanya kwenye kikosi, kocha ambaye amewaaminisha wachezaji ambao tulikuwa tunaamini pengine wanakwenda kupotea, lakini sasa wanaonekana they are on fire. Kocha ambaye ukichelewa kidogo tu namba unaikosa. Sasa hivi Lomalizo unamuona shughuli aliyokuwa nayo, sijui unafikiriaje sasa kumtoa Kibwana anatazama Kibwana naye sio mtu wa mchezo mchezo, yuko sawa sawa. Kwa hivyo ushindani wa namba, quality imeongezeka, namna ambavyo wanaweza kuhimili hizi challenges kutoka kwa timu mbalimbali barani Afrika ndicho kitu ambacho inatakiwa kiwe namba moja uwanjani pale. Huku kwa mashabiki tutadili nao tu, wewe unaelewa.
Bwana Top Scorer, niseme asante kwa timu yako bwana.
Hai bwana, shukrani.
Sana.